Mtumishi wa Mungu Special Prophet, mbele yako nipo na dada anaitwa Nasma kutoka Negamsi.
Ndio. Ndio.
Kabla hajafika kwenye madhabahu ya huduma ya Jiwe la Haki, alikuwa na kutokuelewa darasani kiasi kwamba familia yake ilikuwa imekata tamaa kumsomesha na shule alizokuwa anasoma alikuwa anapata zero.
Ndio. Ndio.
Walimu walimkataa, wazazi wake walikata tamaa kabisa ya kumsomesha. Anasema ilifikia hatua alikuwa form 5 na shuleni akafukuzwa kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi anayefeli sana. Anasema siku moja baada ya kupata nafasi ya kufika kwenye madhabahu ya huduma ya Jiwe la Haki, mtumishi Special Prophet aliweza kumuona na kuweza kumtabiria. Akamwambia, we dada njoo, ninaona una akili sana. Anasema hilo neno halikuweza kuingia akilini mwake maana alifukuzwa shuleni na alikuwa anapata zero. Anasema lile neno ulipomwambia ninaona una akili sana na utafika mbali sana, anasema alilipokea kwa kinyonge kwa sababu kwenye akili yake alikuwa anajua yeye ni wa kupata zero na wa kufeli siku zote. Anasema uliweza kumwombea hapa wakati huo amefukuzwa shuleni na hajulikani anaweza kusoma wapi. Uliweza kumwombea. Anasema alipotoka alikaa muda kidogo kama miezi miwili akapata shule akiwa form 5. Anasema hakurudia form 5, alienda akaanza form 6. Wakati huo hajasoma miezi minne form 5. Anasema alisoma form 6 na mtihani wa mwisho aliofanya form 6 alikuwa ni mwanafunzi wa kwanza kufaulu kupata 1.
Mbona makofi yako ni ya wivu fulani hivi? Akapata wana.
Akapata 1 kutoka kwenye 0 na alikuwa amefukuzwa na walimu shuleni. Anasema baada ya yale maombi Mungu akafanya mlango na neno la kinabii likatimia kweli kwamba ninaona una akili sana na utafika mbali. Neno la kinabii likatimia, akaweza kupata 1 na akaenda chuo kikuu.
Na leo yupo chuo kikuu.
Na leo yuko chuo kikuu kizuri kabisa Muhimbili.
Mpe Yesu makofi.
Amekuja kumshukuru Mungu.
Amina. Karibu.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Amina, nashukuru kupewa nafasi hii tena. Kwa kweli nilipokuja siku ya kwanza nakumbuka nilikuwa CCM. Baba alinisimamisha pale, nikasimama. Akaniambia naona kwamba you're so bright. Yaani kwanza nusu nicheke. Serious. Yaani nilikuwa na feli sana darasani, napata zero, yani inakuwa wa mwisho au wa pili kutoka mwisho. Ilifikia wakati hata mwalimu akiingia darasani akianza kutaja majina ya kwenye makaratasi yale mitihani, anaanza na jina langu. Akianza na jina langu watu wanajua huyo ni wa mwisho huyo. Iliniuma sana. Hata kwenye discussion hakuna mtu alikuwa ananisikia. Wanajua tu huyu hajui kitu. Niliumia sana kwa nini wananifanyia hivyo. Nilikuwa nadhalilika sana. Walimu wananidharau kwamba mimi siwezi kitu. Baada ya headmaster kuona kwamba mimi nitamletea zero pale shuleni, maana nilikuwa na fail. Mimi ni zero zero, nikifaulu 4 ya mwisho hapo nasema uangalau. Basi baada yani hapo ndo nimefaulu.
4 ya mwisho ndio umepasua
Maana mimi nilikuwa napata 20, 25 hadi 2, ndio.
kwenye masomo
Yaani kwenye 2 physics 2, 4, mwalimu akaona huyu ataniletea 0, akanifukuza tena usiku.
hadi 2.
Basi mimi nikasema sawa, nikarudi huku. Ndo nikaja hapa kanisani wakati kipindi kile kule CCM. Ndio nabii ananiambia you are so bright. Hapo nimefukuzwa. Ndio hivyo zero, wazazi wamesema tu weka nyumbani.
Nabii anakuambia una akili sana.
Eti nina akili sana.
Inachekesha eh?
Inachekesha.
Yeah, ngoja, inachekesha eh? Lakini ndio tofauti unaotaka kwenye haya maisha. Kama tutapata watu wote wanaotutazama kama jinsi tulivyo, maisha atakayofanyaje? Yabadilike. Lazima tupate watu ambao wanaweza kutuona tofauti na wengine wanavyotutazama. Namba moja, sio tu kututazama, kututazama na kututoa tulipo na kutupeleka sehemu tunapotakiwa tuwe.
Basi baada ya hapo hiyo shule headmaster baada saa kuombewa hapa, headmaster akapiga simu kwamba nirudi. Nakumbuka nilimwambia nabii kwamba nimeambiwa nirudi. Basi nikarudi, tukakaa tukafanya mtihani. Mambo ni yale yale, wa mwisho zero. Ndo tulipofunga shule headmaster akamwambia mama yangu asinione, yani asinione pale shuleni tena. Mimi nikarudi nikakaa nimekaa, nikawa nakuja huku kwenye ujenzi nini.
Wakati tunajenga, nimekukumbuka.
Nikawa Ndio.
Kwanza tunajenga sasa, tumeanza kujenga ukuta huku na ile ofisi pale. Kweli. Nimemkumbuka dada.
Basi nikawa nakuja, sometimes baba ananiombea. Kuna siku akaniombea kwamba nipate shule. Basi nikaenda nyumbani, huyo headmaster tuliomuomba akasema acha mlete gunia, siwezi pokea zero. Du. Yani la pesa, Siwezi kupokea mtoto ambaye anapata zero.
Hata mpeleke gunia la pesa.
Nilikata tamaa kabisa. Dadi ananiombea, ananiambia utapata shule. Yaani mimi nilikuwa siamini kama kweli nitaweza kupata shule tena. Kuna siku dadi aliniambia, ilikuwa Jumatano, akaniambia leo kuna jambo jema linatokea, nimeona kuna jambo jema. Nikamwambia ni nini? Akaniambia wewe nenda nyumbani utajua. Nilipofika nyumbani mama akaniambia kwamba headmaster amesema wa shule nyingine amesema kwamba Jumatatu uende shule. Kwa hiyo ndio ilikuwa habari njema ambayo alikuwa ameniambia.
Pe Yesu makofi ya nguvu basi. Hao wanaitwa wana wa Nabii Frank wanaoishi kwenye unabii. Muda wote anaambiwa pamoja na kutabiriwa kwamba wewe ni una akili sana, matumaini alishakufa, ulishakataliwa, lakini bado hakuacha kwenye ibada. Akawa anakuja anatoa nguvu zake hizo kwenye za kukoroga zege mrembo hivyo. Koroga zege ni sadaka yangu mbele za Mungu. Mungu akumbuke sadaka yangu. Koroga nini? Alikuwa na, si mnakumbuka kipindi cha ujenzi hapa? Ndio tunataka kuhamia hapa. Oh,
Basi baada ya hapo hiyo nikaja kabisa nikamwaga nabii kwamba naenda shule, akaniachia baraka na akaniambia nikasome. Ni kweli nilipoenda shule niliamua kusoma, nikawa nasoma vizuri, sio kama nilivyokuwa ile mwanzo, naingia darasani wa kwanza saa 10, natoka wa mwisho. Mtihani unatoka na kuwa wa mwisho ile mwanzo. Lakini baada ya hapo nikaendelea, japo nilikuwa nimemiss shule kwa muda mrefu, mambo yangu yalikuwa mazuri kwa kweli. Mwisho wa siku nikafanya mtihani wangu wa form 6, nikapata division 1. Kwa kweli ilikuwa ni muujiza mkubwa sana.
Piga makofi basi kama vile unampa Yesu. Kutoka division 0 mpaka division 1.
Ndio baba.
Da. Ulituma neno lako nipone. Kutoka kwenye 0 wewe ni Bwana ponyaji. Lituma neno, lituma neno. Unajua, angalia, ni rahisi. Mimi mtu akiwa anashuhudia na navuta ile picha. Ni rahisi kushuhudia hivi, lakini ukienda katika ule wakati aliokuwa nao wakati ule, sio nyakati ambazo zilikuwa rahisi. Kwa binti kama huyu unapoteza heshima, nani anaweza kukuthamini? Kwanza unajionaje katika umri kama huu? Alikuwa anajionaje labda? Wakapata division 1.
Ndio, na nikachaguliwa chuo ambacho kwa 100% ya watu walioomba 4% tu ndio walipata, chuo cha Muhimbili.
Chuo cha Muhimbili.
Ndio, yani hamna mtu alitegemea.
Ukaenda kujifunza nini? Ukaenda kujifunza nini?
Inaitwa Bachelor in Environmental Health Science, ni kama afya ya mazingira.
Afya ya mazingira.
Bibi afya.
Bibi afya.
Ndio.
Yule wa zero hivyo. Leo yuko anajifunza bibi afya. Mwingine akakata tamaa kwamba mfano sasa ndio hivyo anaishia njiani, anakuwa kahaba tu mtaani. Ndio maana sio kila mmoja unayemuona yuko anapitia mazingira fulani unyooshe kidole. Huyu dada mpaka kufika hapa, huyu dada alikuwa, nakumbuka mwanzo wakati namfungua alikuwa na majini hujapata ona. Kilichobadilisha hatima yake ni aina ya mapepo, alikuwa na mapepo sijapata ona. Nilikuwa namfungua sana. Nakwambia kitu kimoja ambacho ukione kwenye maisha yako sio kwamba hakipo, kipo, ila kimefunikwa. Ndio maana tunahitaji Mungu aingilie kati vita vyetu. Huyu dada sio kwamba alikuwa faulu. Huyu dada alikuwa na vita ya elimu.
Na wanafunzi wengi wana vitu kama hivi. Unakuta mwanafunzi anapenda kusoma hujapata ona. Akiingia hapo ni usingizi mwanzo hadi mwisho wakati mwalimu ameingia. Mwalimu akitoka yuko salama. Yuko? Hana usingizi wote. Mwingine mwalimu akiingia ni anaumwa mishipa ya kichwa na ataumwa kichwa, si tumbo, si vitu gani. Mwingine karibu na mitihani. Ndio maana tunahitajika watu wa kiroho kama sisi kuweza kusaidia. Uko mwaka wangapi sasa?
Ndio naingia mwaka wa pili sasa hivi.
Ndio naingia mwaka wa pili.
Ndio.
Chuo Kikuu Muhimbili.
Ndio.
Aliyekuwa zero. Haupigi makofi sababu ndo maana yake wewe mtoto wako si wewe mtoto wako atafaulu kwa makofi ya wivu ya namna hiyo. Piga makofi ya nguvu kwamba mtoto wako naye. Wow. Njoo. Mungu akubariki sana. Na kufurahia na kusubiria katika nafasi yako.
Amina.
Utafika katika hatima yako.
Amen.
Hatima yako haitazuiliwa.
Amina Baba.
Utafika mahali pale ambapo Mungu alipopaona, Mungu atakufikisha kwa utukufu wake katika jina la Yesu.
Amina Baba. Amen. Amina.
Amen.
Amen. Napokea.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe.
Amina.
Amina.